Dozen Selection.
Kama hili ni tukio la jamii, sio la kisiasa kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba tusiishie tu uwanjani kwenye kushangilia mpira, bali tujitoe pia kwa wale watu ambao hawawezi kuinuka kitandani na kuja uwanjani kushangilia mpira.
Ni tukio la kijamii. Mfano imetokea sio Simba, labda ni mtani Yanga, Azam na Namungo wanatoa damu, wakikwambia uende, utaweza kuchangia?
Jamii kwenye tukio la damu naenda popote pale, na hata kwetu sisi leo hii haimaanishi ni waje Simba tu, yoyote yule anakaribishwa. Hili ni tukio la taifa. Benki ya Damu Salama ni benki ya taifa, sio ya Simba wala sio ya Yanga wala sio ya Namungo wala sio ya Prison. Hii ni kwa ajili ya Watanzania wote, na hata leo hii hapa Karume nafikiri hawajaja wana Simba tu, wamekuja na watu ambao ni wa timu nyingine tofauti. Ni kwa ajili ya umoja wetu sisi kama binadamu kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji.
Ni kweli kabisa. Simba Day umejipanga?
Ya, niko vizuri na kadri mambo yanavyozidi kwenda nasema Mungu ni mwema. Hilo tamasha litakuwa ni moja kubwa la kihistoria sana. Yaani kuna zile furaha tulizotarajia lakini zitakuwa ni zaidi ya.
Uzi wako umekupendeza.
Asante. Alafu ya, mimi uzi wangu ni rangi tatu.
Una rangi nyingine au ni huu hapa?
Kwanza mimi ni muuza jezi, nauza jezi original za Simba Sports. Yaani ukitamka Baby Mary lazima useme kwanza muuza jezi original za Simba Sports, ndo ananitambua kwa hivyo. Na siwezi kukosa kwa sababu nina zote tatu, ila napenda kwa matukio kama haya Simba inatambulishwa na rangi nyekundu, ndio maana unaona napenda sana kuvaa nyekundu, lakini pia nina nyeupe na nina blue na nina zingine nyingi.
Hakika umependeza. Kwa hiyo Simba Day tiketi ushakata?
Nimekata dada mmoja, nimemuungisha tiketi 20 hapa kwa ajili ya ndugu zangu wanaokuja, marafiki zangu pamoja na mimi mwenyewe.
Okay, na utakaa sehemu gani? VIP, mzunguko?
Mimi VIP yangu ni B, ndo sehemu yenye pale nina utawala wangu. Yaani kuna sehemu ukifika wanakwambia sehemu ya Baby Mary hapa. Pale nina utawala wangu, kwa hiyo siwezagi kuhama. Ndo sehemu mapema kabla ya Simba Day.
Kwa Simba Day nikutafute?
Tuanze kwanza tarehe 1 Buza kanisani, tuna uzinduzi wa wiki ya Simba Day. Kwa hiyo tutaanza kutafutana pale, utanikuta niko na bango langu kubwa la jezi pale, tutayajenga mawili matatu. Alafu ile wiki tutatafutana tena siku moja kabla ile Simba Day. Alafu Simba Day maana utanikuta kitofauti, utasema we dada umetokea Mambele au ndo Baby Mary. Unaweza ukanishangaa, kwa nataka unizoezoe kidogo.
Inabidi tukuzoee.
Yeah, ya mimi biashara yangu ni online, duka bado sina, ila napenda online kwa sababu nasafiri, ilipo Simba nipo. Nikiwa na duka nafikiri nitaibiwa sana. Kwa hiyo inabidi duka langu nitembee nalo mgongoni.
Unamwambiaje mwana Simba ambaye mpaka sasa hivi hajanunua tiketi?
Mwana Simba ambaye hajanunua tiketi namkumbusha kwamba tarehe 6 mwezi wa 8 ule uwanja by saa 6 utakuwa umeshajaa. Kwa hiyo wahi tiketi yako mapema, inapofika siku ya Ijumaa jioni tiketi zitakuwa zimeisha mtandaoni. Kwa hiyo endapo hujakata tiketi yako utaikosa burudani kubwa ambayo ni ya kihistoria na utajuta maisha yako yote mpaka unaliona kaburi. Yaani bora ukakata tiketi mapema kwa sababu kwa mwendelezo ulivyo nimezichungulia hizi tiketi hazimalizi wiki.
Nyie mnaenda kujaza uwanja saa 4.
Mapema, yani kwanza kuna wale wageni wa mikoani wengine wanakuambia tunatamani tuingie leo siku moja kabla ya, lakini kwa sababu ya matakwa na taratibu za uwanja, uwanja inabidi ufunguliwe siku ya mechi kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo wajitahidi tu kikubwa wakate tiketi zao mapema ili waweze kushuhudia tamasha hili kubwa na la kihistoria Afrika.
Hivi wewe unajisikiaje ukienda uwanjani unakuta uwanja umejaa rangi nyekundu na nyeupe?
Nafarijika sana. Kwanza na kutizama uzi wa msimu huu, ule uwanja utapendeza sana. Yaani uwanja utawaka, mwitikio ni mkubwa, unaona juu ndani ya siku, ndani ya masaa tiketi za Platinum ziliisha, ndani ya siku moja VIP A ilikata, lakini hapa hatutamaliza siku 4 VIP B zitakuwa zimeisha.
Hatari wewe.
Mzunguko huko ni mamalizio tu. Yes. Mimi nafikiri burudani ipo kwenye sajili. Wa mashabiki wengi na wanachama wa Simba kwa msimu huu unaokuja ilikuwa ni mfumo wa kubadilisha kikosi chetu, lakini mwitikio kwa viongozi wetu wameweza kupokea mawazo yetu na wamefanyia kazi hilo. Kuna majina makubwa wameingia, lakini pia nafikiri hata Miquissone ujio wake wa kurudi pia umeongeza hamasa kubwa zaidi ya kuwafanya wanasimba kwamba wakaangalia ile tamasha la Simba Day. Hii combination inaenda kufanyika ni ya. Kwa lazima hivi vitu ndo vimeongeza chagizo kubwa. Mwitikio ni mkubwa na mwitikio huu umetokana na kwamba hamasa imekuwa kubwa kwa sababu hata tumesajili wachezaji wa maana na wenye majina makubwa na wenye uwezo waliotoka kwenye timu zao wakiwa na historia za MVP. Tuna ma MVP sasa hivi pale wamekuwa watatu.
Hatari.
Yes.
Baby Mary, mimi nikushukuru, lakini tarehe 1 nitakuwepo Buza kutafuta ili kuzoezoe kabla hujakutana taifa.
Limeisha hilo, limeisha kabisa.
Haya, waambie endelee kutazama Dozen Selection.
Mimi nauzaga ikiwa trending tu. Yaani Yanga ikiwa inafanya vizuri ndio mimi nauza jezi zao. Lakini ikitokea haiko vizuri siwezi kuuza, maana zitadoda ndani.
Za msimu huu umeuza?
Za msimu huu niliuza siku ya wananchi, niliwauzia baadhi ya watu jezi kadhaa. Mimi na marafiki zangu wa Yanga wanapenda niwahudumie sana. Kwa hiyo naenda nachukua mzigo Sunderland kwa sababu mzabuni wangu mimi anauza. Kwa hiyo nauchukua mzigo pale na wagaia.
Ndio wanasema maendeleo hayana chama.
Ah, sio kweli.
Haya, Baby Mary, asante.
Thank you. Ah, mpira sio vita, ile ni biashara. Alafu sisi kwanza ni watani. Ila nikiwa na jezi Yanga huwa nazifananisha kwanza ipi na soko ya Yanga naweza nikachukua 10, za Simba naweza nikachukua 200. Kwa hiyo sio mbaya. Maisha yanaenda.